Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema
And the word of God says,
mkimuinua mwana wa Adamu juu
as you leave the Son of Jesus and draw many unto him.
atawavuta wengi kwake. Haleluya.
Amen.
Kipekee nimechagua kumtukuza Yesu leo kuliko mimi.
In a special way, I've chosen to glorify Jesus more than I.
Na moyoni mwangu nasikia sana kumuinua Yesu kuliko kitu chochote.
And in my heart, I feel to glorify Jesus more than anything.
Na ishara hii niliona,
And this sign I saw,
na ndio maana nikasema birthday hii itakuwa ni tofauti na zingine kabisa.
that's why I say this birthday will be a special on its own way than previous birthday.
Haleluya.
Amen.
Unajua wengi wetu tukishasikia birthday
You know, many of us, when we had a birthday,
tunajua kabisa pale hapakosekani keki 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 keki.
we know that there is nothing that will be missed, 1, 2, 3.
Lakini naomba leo tuwe tofauti kidogo.
But please, let we be different in this day today.
Hebu ngoja nitumie lugha rahisi.
Let me use no more.
Naomba leo tumshangilie au tufurahie kuzaliwa kwa Kristo Yesu.
Let we be glorified and be glorified for the resurrection of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mimi naomba leo tumshangilie na kufurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
We want to celebrate and be joyful for the resurrection of Jesus Christ.
Ikiwa utafanya hivyo, basi nitafurahi.
If you do that, I'll be happy.
Kwa sababu kuishi kwangu ni Kristo.
Because my living or my life is in Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuishi kwangu duniani
My life in this world is in Christ Jesus.
ni Kristo Yesu. 100%.
Asilimia 100.
Amen.
Amen.
Kwa naomba nimtukuze leo Mungu
I want to glorify God today
kwa sababu mimi ni kazi ya mikono yake.
because of the work hand of Him.
Amen.
Amen.
Tuazimishe kuzaliwa kwake nani?
Let we celebrate for the resurrection of Jesus Christ.
Kwake Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Be glorified the name of the Lord.
Kwa sababu ninaishi kwa niaba ya Kristo.
Because I live instead of Christ.
Mimi si Yesu, lakini mimi ni mtumwa wake.
I'm not Jesus, but I'm his servant.
Amen.
Amen.
Kwa naomba nisinukuliwe vibaya.
Let me not be taken in a bad way.
Kwani ni Yesu? Hapana, mimi sio Yesu.
I'm not Jesus.
Lakini mimi ni mtumwa wa Kristo.
I'm a servant of Christ.
Amen.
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 Na moyoni mwangu nimefurahi sana.
And in my heart, I'm very glad.
Na nasikia kufurahi sana
And I'm very, very joyful
kumtukuza Kristo kwenye hii siku.
to glorify Christ in this day.
Amen.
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 Na namna pekee ya kumtukuza Kristo
The only way to glorify Christ
ni Yesu kufanyika mpya
is Jesus Christ to be made in a newness inside someone.
ndani ya mtu. Hii siku itaenda kutupeleka kwenye level ya kihistoria.
This day will make us and take us to a level of an historical day.
Leo nimesacrifice siku yangu ya kuzaliwa
Today I have sacrificed my day.
kwa ajili ya Kristo. Hii siku kwangu ni dhabihu kwa Mungu.
One another. This day is a sacrifice before God.
Na kwa sababu hiyo liko jambo jipya ambalo litakwenda kufanyika.
In that way, there is a new thing that is going to be happening here.
Na hili jambo litaleta taswira halisi ambayo hatujawahi kuona.
And this thing will bring a real faith that we have never have had it before.
Amen.
Amen.
Najua kuanzia leo
And not from today,
watajiuliza maswali mengi sana. Kwanza hii siku ni siku ambayo ni mbaya sana kwa adui shetani.
they'll ask a lot. It is a bad day to our enemy, Satan.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Very bad.
Mbaya.
Very bad.
Ni mbaya sana.
It is very bad.
Na ni mbaya sana kwa adui wako.
And it's very bad to your enemy.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie ni siku nzuri sana kwa Kristo.
But I want to tell you it's a very good day in Christ.
Wengi hawataelewa, lakini utanielewa tunakokwenda.
Many don't understand, but you understand as we proceed.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Sasa ukiona picha imebadilika,
When you see the picture has been changed,
inabidi umtafute Yesu.
you need to seek Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Usiponiona mimi basi tafuta kumuona Yesu.
If you don't see me, seek to see Jesus.
Ukitafuta kumuona Yesu basi utaniona na mimi.
If you seek to seek Jesus, you'll see I.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be glorified the name of the Lord.
Kwa nini? Kwa sababu kutoka siku ya leo na kuendelea kuna neema ambayo Mungu amenipa na kuna namna nitaishi ambayo itawashangaza wengi kati yenu.
Why? Because since today and henceforth, there is a grace that God has given unto me, and the way that I'm going to live, that will make wonders among you.
Me very well.
Lakini kikubwa ni safari iendelee.
But the good thing, the journey to conceal, to God's forth.
Amen.
Amen.
Sasa wewe usishangae, usinungunike, usijiulize maswali.
Do not worry. Don't ask yourself questions.
Ukiona upepo umegeuka, fuata.
When you see the wind has changed, just follow.
Mimi napenda sana wana wa Israeli, wingu lililokuwa linaama na wao wanaama.
Alive Israelite, when the pillars change and themselves change.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo ni siku ya kusherekea kuzaliwa kwangu, lakini hiyo siku nimetoa kwa sadaka kwa Kristo Yesu.
Today, the day of celebration of my birth, but I also give a sacrifice to Christ because there are new things that is supposed to happen concerning the generation to come.
Kwa nini? Kwa sababu liko jambo jipya linalohitajika kutendeka kwa ajili ya kizazi kijacho. Na kwa maana hiyo niko tayari, niko sawasawa na nimejikubali vizuri sana.
In that way, I'm ready. I'm set. And I've agreed very much.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be glorified in the name of the Lord.
Ninawapa hongera sana kwa msimamo wenu
I give you congratulations for your fame and boldness
mliosimama katika neema mpaka sasa.
that you have stand in grace until this moment.
Siku kama hii katika maisha yangu yote
The day like this, in all of my life,
sijawahi kufika bila sababu.
I've never reached without a reason.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
How many do you understand me? Yes.
Ikishafikaga wakati kama huu,
When you reach a moment like this,
na hii ngoja niliseme leo madhabahuni kabisa.
let me say it before the altar.
Ikifika mwezi wa 3,
When you reach at March, amen, amen,
amen, amen, ukakoswa koswa na adui,
you be mixed with an enemy and end in April,
alafu kaingia mwezi wa 4 na bado ukabeba ile taji ulikuwa nayo,
and you continue to carry the crown that you had before.
mwambie Yesu asante.
They give thanks unto Jesus.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Lord Jesus help us so much.
Wangapi wananielewa vizuri?
I may do understand me.
Yaani ukiona mwezi wa 3 hii hapa,
When reach March is in front of you,
ujue kuna mambo yanakuja.
you know there are things that are coming.
Huwa anaingia kwenye vita.
I enter in war.
Na anaingia kwenye vita kwa sababu adui anajua nani amezaliwa.
And I enter in, enemy knows who has been born.
Na hiyo tarehe haimpendezi hata kidogo.
And that day does not please him even.
Kwa kama kuna wakati ambapo mnahitaji kuwa waangalifu.
Even the moment that you need to be very careful.
Leo nasema hii siri. Hii siri nimeificha kwa muda wa miaka 5 kwenu.
I'm telling this secret. I've hid this secret for more than 5 years.
Sijawahi kusema. Kwa hiyo ukishaona mwezi wa pili, wa 3,
When you say February, March,
anza kujenga uangalifu.
take a precaution.
Hasa wale wanaotembea kwenye wingu niliopo mimi Prophet Jackson.
And
Kwa sababu kuna kitengo cha adui ambayo kinaitwa kitengo cha kupigana
there is an department that has been assigned an enemy that God not
na yule aliyezaliwa. Na sio kila vita inataka kukemea, vita vingine vinahitaji msimamo wa maisha. Kwa hiyo kipindi kama hicho, wakati mwingine pepeto linaweza likapita pia.
life. The moment like that, at the time we may pass.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Wakati wa nyuma nilikuwa napata shida kubwa sana,
In previous day I was in full of troubles
kwa sababu nilikuwa nakutana navyo hata kabla sijaokoka.
because I felt them before I was born.
Ilikuwa ni lazima itokee.
It must happen.
Sema Yesu nisaidie. Kwa sababu Mungu alinijua toka nilikuwa kwenye tumbo la mamangu.
Jesus help me. Because Jesus knew me since I was in the womb of my mother.
Amen.
Amen.
Nikawa napata shida.
I got a lot of challenge.
Maana yake kama nilikuwa na marafiki wananitengana na mimi.
If it was a friend that separated, life changes.
Maisha yanabadilika badilika tu. Lakini nilipookoka na Mungu aliponiita, aliniambia ukweli.
But after I've born again, and God after called me, and I told me the truth.
Kila utakapokaribia
Every the moment you are about to arrive to celebrate this day, it will be a days of battle and war.
kuadhimisha siku hii, itakuwa ni siku za mapambano. Amen.
Amen.
Kwa sababu lazima jambo jipya lifanyike.
Because the new thing must happen to you.
Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap a good clap if you understand me into your life.
Kwa hiyo pokeeni historia mpya kuanzia leo katika jina la Yesu.
So take a new story in your life in the name of Jesus Christ.
Kutoka hapa
From now henceforth,
tutatembelea historia nyingine,
we'll walk in a new story.
maneno mengine, mawazo mengine, huduma nyingine, kila kitu kitachange.
New words, new thoughts, new ministry. Everything will change.